Nilikwenda Dar es Salaam kwa mwaka juzi mwezi wa kwanza kwenye mkutano wa Bonyokwa. Mungu ananituma wakati mwingine ambao mikutano ya injili haifanyiki, mimi ndio napelekwa. Mwezi wa kwanza nikaingia kwenye hoteli moja, hoteli kubwa sana. Mungu ananiambia hapa kuna maajenti wa ajabu. Sasa nikamwambia Bwana, si ungeniambia tangu juzi nisingekaa hapa. Sijakaa sawa, wakachukua pochi yangu. Na pale kuna CCTV camera. Sasa imepoteaje pochi hapa? Naongea na mama. Mama, mbona pochi hamna? Kila kitu kiko huko. Leseni iko huko. Kadi za benki ziko. Kadi yangu mwenyewe utambulisho mimi nani iko huko. Hey, kikaumana. Nikaenda reception, nikamwambia jamani, vitu vyangu hapa vimepotea nini? Pochi. Wakasema jana ulikaa hapo kanywa chai hapo. Nikamwambia ndio. Walikuja na maaskofu wengine, mlikaa hapa na watumishi. Ulipohama hapo nikamwambia, nikaingia chumbani. Nikatoka hapo nikaingia gari tukaondoka kwenye mkutano. Nimerudi hapa. Imekuwaje pochi hamna? Wakaangalia kwenye mashine yao wakarudisha nyuma tangu jana kwenye kamera, wana search. Hakuna, haionekani. Shetani ni roho. Ikakosekana. Wakasema hatuoni. Wananiona nilivyokaa, nilivyoondoka, nilivyorudi, tulivyoongea, niliposindikiza wale maaskofu, niliporudi chumbani, hakuna. Sasa leo nani pochi imepatiaje? Na haipo. Nikamwambia ipo. Wakaniambia nenda ripoti polisi. Nikamwambia kwani polisi ndio watakuja kuipata? Nikamwambia ngoja mimi niwaambie, ninaye polisi wa mbinguni. Nitawaita sasa hivi. Wao ndio watasearch. Watasachije? Ho ho. Wewe wacha bwana, wewe wacha mchezo bwana. Wewe hujapatagwa na mambo ni. Alafu ujue mbingu inafanyaje? Nikamwambia mke wangu njoni hapa tuombe. Nikamwambia Mungu umetuleta kwenye mkutano, sitaki kuharibiwa moyo na shetani. Na hapo niliambia kuna mawakala wa shetani. Kwa hiyo kama wamejitukuza, wewe washughulikie. Nachotaka Mungu shusha malaika wale wanaojua kufanya searching, wafanye searching mahali ilipo pochi yangu, na isipotee hata shilingi moja. Pesa zote nilikuwa nazo huko, nimeweka na kadola, nimeweka na pesa za Tanzania. Pochi yangu na kuaga kubwa kidogo, kwa hiyo naweza kuweka mpaka 500,000, 600,000 iko huku. Nikamwambia Mungu isipungue na shilingi. Nikaomba, nikamaliza kuomba, nikasikia endelea kuomba, nikaomba tena, nikatulia, nikasikia tuomba, nikaomba. Baada ya muda nikasikia okay, nimesikia. Nikamwambia mama, malaika wamekuja. Wewe twende kwenye mkutano, tukirudi hapa kimeeleweka. Tumerudi kwenye mkutano, mama ananiambia haijaonekana. Nikamwambia tulia kwanza, tumshukuru Mungu. Ile tunamshukuru Mungu, tunaona pochi iko hapo. Tukamwambia baba asante kwa kurudisha. Sema amina. Kila kitu kitarudishwa. Kama ambavyo naona hao wanashuhudia vinarudishwa, vya kwako vitarudishwa. Hebu sema amina kama unanielewa. Ngoja nikwambie bwana, kuna watu ambao nyumbani kwako, kwenye biashara yako wamechukuaga udongo. Wakachukua udongo, wakachukua nyayo zako, waenda kukufunga. Nataka nikwambie zitawawakia moto, mafanikio yatarudi.